Niwaambie, toka kipindi mmeniamini, tumeshirikiana na mpaka leo, toka mwaka 2015 baba zangu, mama zangu, vijana wenzangu, mliponipa ridhaa ya kuwa diwani ili nikawasemee halmashauri na nikasimamie maendeleo yanayokuja kwenye kata yetu na kwenye mitaa yetu. Nataka sasa niwaambie, toka mwaka 2015 mpaka leo mwaka 2019, nikianza na mtaa wa Msambatu. Msambatu tulikuwa na ujenzi wa zahanati. Tuliwapelekea fedha milioni 4, lakini pia tukaongezea fedha milioni 3,500,000. Jumla yake ni milioni 7,500,000. Lakini pia tulikuwa na ujenzi wa daraja. Mimi kipindi kile nakwenda Msambatu kuomba kula, wote nafikiri ni mashahidi, kwa sababu Msambatu ipo kwenye kata yetu ya Chiwezi. Tulikuwa hatuna daraja moja pale kabisa, tulikuwa tunavuka kwa chini. Uongo kweli? Nafikiri na Msambatu mpo. Uongo kweli? Lakini baada ya kunipa tu madaraka, nilikwenda nikawasemea wananchi, tulipewa fedha milioni 18, tumejenga daraja na saizi watu wanapita pale juu, hawapiti tena chini.
Makofi kwa vigelegele kwa Mheshimiwa Diwani.
CCM oye! CCM safi!
Safi.
Lakini pia hatukuishia hapo, tukaona kwa sababu tumejenga hili daraja, tukalima barabara kilomita 3, tukalima barabara kilomita 3 yenye kiwango kabisa kwa milioni 16. Kwa hiyo Msambatu, fedha zilizotumika pale za serikali ni fedha nyingi sana, na wananchi mnapaswa kuiunga serikali ya awamu ya 5 mkono kwa jitihada ambazo inaendelea kuzifanya. Lakini pia mtaa wa Niumba, wakati mimi nakwenda pale kuomba kula kwa wananchi, nilifika pale shule ya msingi nilikuta walimu wanapata shida sana. Yaani walimu wakishasomesha watoto madarasani hawana ofisi ya kusaishia kabisa, walikuwa wanakaa kwenye miti. Nikasema jambo hili kwa kuwa sasa mmenipigania, nimekuwa kiongozi wa kuwasemea, sitalala na kwenda kuwasemea. Tulijenga madarasa mazuri tukishirikiana na wananchi, nikapewa fedha milioni 6 kwa ajili ya kupaua madarasa mawili na ofisi. Na leo hii hapa ukienda Niumba, walimu hawanyeshewi na mvua tena kama walivyokuwa wananyeshewa, wanasaishia watoto wetu na kuwapa vema wakiwa kwenye sehemu nzuri ambayo sasa na wamefaulisha vizuri watoto wetu kwa ajili ya kwenda pale sekondari. CCM oye! Hiyo ndio kazi ya Chama cha Mapinduzi. Huo ni mtaa wa Niumba. Lakini nakuja mtaa wa Nsanzia. Mtaa wa Nsanzia tulikuwa na jengo moja tu la madarasa, yalikuwa mawili tu. Lakini toka mimi walivyoniamini wananchi, mambo niliyofanya Nsanzia, kulikuwa na jengo ambalo lilikuwa limejengwa kwa muda mrefu bila kupauliwa, lakini baada ya kunipa ridhaa nilikwenda kuwasemea wanasanzia, tulipewa fedha milioni 8,100,000 kwa ajili ya kupaua vyumba viwili vya madarasa na ofisi, na madarasa yale yalishapauliwa na sasa watoto wetu wanasoma pale vizuri. CCM oye! CCM safi! Lakini pia hatukuishia hapo, tuliona walimu hawawezi kuwa wanapata shida. Baada ya kumaliza ule ujenzi, tukawachimbia vyoo vya kisasa. Nilipeleka fedha pale milioni 4 kwa ajili ya choo. Na Wanasanzia, kama mko hapa, vyoo vimejengwa vya kisasa au havijajengwa?
Imejengwa.
Lakini pia sikuishia hapo, nikaendelea kushawishi walimu waendelee kufanya vizuri pale, kwa sababu katika kata ya Chiwezi ilikuwa ndio shule sasa ni changa. Tukasema hapana, lazima shule hii tushirikiane na wananchi tuongeze madarasa. Kwa mwaka 2018 tulianza ujenzi wa madarasa wa vyumba viwili, tumejenga madarasa mazuri na tumepaua. Serikali tumepeleka fedha. Mara ya kwanza wakati wanaanza tu ujenzi tulipeleka fedha milioni 4, lakini baada ya kuona jitihada zao tukawaongezea fedha milioni 3. Kwa hiyo madarasa yale tumeyajenga kwa milioni 7, na madarasa ni mazuri na yanapendeza na yana vioo kabisa. Na lengo la kufanya hivyo, shule ya msingi Tulongwe ambayo ni shule changa, kwa mitihani ya moko ya kitaifa walifanya vizuri katika kata ya Chiwezi, ndio walioongeza, na ndio maana tumewapelekea hiyo zawadi.
Makofi na vigelegele.
Hiyo ni shule ya Tulongwe. Hiyo ni shule ya Tulongwe. Kwa hiyo fedha ambazo tumetumia Tulongwe ni milioni 19,100,000. Lakini Chiwezi tumepeleka pale fedha, wananchi walijenga Kwa nguvu zao, lakini tukashirikiana kama serikali, tulipeleka fedha pale milioni 10,092,200 kwenye shule ya msingi Chiwezi. Madarasa ni mazuri na mnaopita nafikiri mnayaona madarasa ya kisasa kabisa. Hata watoto wetu kwa kipindi hiki cha joto, maana yake akitulia na daftari pale ni lazima awe mwelewa vizuri, kwa sababu ni madarasa ya kisasa, na ndiyo maana sasa watoto wetu tuna uhakika wanasoma vizuri. CCM oye!
Oye.
CCM safi!
Safi.
Lakini hatukuishia hapo, tukaona kwa sababu Chiwezi watumishi wapo pale wa afya wanaishi kwenye nyumba ambazo sio nzuri nzuri. Nikasema jambo hili mimi kama diwani, kwa sababu hata tunapata huduma pale ya afya, nikasema hamwezi kuishi kwenye nyumba kama hii. Tukapiga kelele kwenye serikali yetu ya awamu ya tano, serikali sikivu, wakatupa fedha milioni 9,300,000. Mpaka sasa hivi tumejenga ile nyumba, tumeipaua tena ya kisasa kabisa ya kusimama, na waganga wetu wanatoa huduma wakiwa kwenye nyumba safi. CCM oye!
Oye.
CCM safi!
Safi.
Lakini niseme tu na niwarudishe nyuma, kwa mwaka 2015 mlivyonipa ridhaa, nafikiri kila mmoja aliona, kila mmoja aliona kwenye sekondari yetu ya kata ya Chiwezi iliyopo mtaa wetu wa Namole, serikali ilitupa fedha nyingi sana, fedha nyingi sana, kwa sababu tulikuwa kwanza na madarasa ambayo hayana hadhi, lakini pia walimu wetu walikuwa hawaishi hapa, walikuwa wanapanga Chapwa, wengine mjini, wengine Mpemba, lakini serikali ikaona jambo hili haliwezekani, tukajenga. Serikali ilitupa fedha milioni 200.7, CCM oye! Tukajenga madarasa mawili yenye hadhi malumalu kabisa, na watoto wetu wanasoma vizuri. Lakini tukaona hapana, tukajenga vyoo vizuri, vyoo bora vya wanafunzi na walimu. Lakini hatukuishia hapo. Mwaka 2018 nilipokuwa nikipambana kuongeza madarasa ya kisasa, nilikuja hapa nikawaomba wananchi kwamba ndugu zangu, ni lazima tuwe na ujenzi wa madarasa, tuongeze madarasa. Lakini serikali yetu ikawa sikivu. Nilipopeleka jambo hili, tulipewa fedha milioni 60 kwa ajili ya kujenga madarasa matatu yenye hadhi kabisa. Nafikiri hata wanafunzi mko hapa mnanisikiliza, madarasa yale ni ya kisasa kabisa. Na niseme tu kwa waheshimiwa madiwani, kama kweli nilivyokuja nikasema mbinu ni kuja kwenye Chama cha Mapinduzi, na nyinyi mkasema basi tunakuunga mkono. Chama cha Mapinduzi kwa kweli kinatekeleza ilani vizuri. Leo ukienda sekondari pale sasa, mimi niseme sijui ni Dubai, watoto wanasoma vizuri kwenye madarasa mazuri. Hata mimi kipindi nasoma sikusoma kwenye madarasa kama yale. Kwa hiyo vijana wangu wanafunzi ambao saizi mko kwenye masomo, niwaombe muwe waadilifu ili muweze kusoma vizuri. Tumewajengea madarasa yenye hadhi, yenye marumaru. Wakati baba zetu wako hapa hawajawahi kusoma hata kwenye hayo madarasa. Kwa hiyo niwaombe muwe watulivu ili muweze kusoma vizuri.
Wapi shangwe na vigelegele?
Leo hii nikimsimamisha wazee wangu wako hapa, wamesoma kwa shida sana, wamesoma kwa shida sana, hawajawahi kusoma kwenye darasa la marumaru, lakini leo nyinyi mnasoma kwenye darasa la marumaru. Kwa hiyo niwaombe muwe watulivu shuleni, lakini muwe watu ambaye ni waelewa kwa kile mnachofundishwa. Tunategemea maafisa tarafa wako hapa, waheshimiwa madiwani wako hapa, mawaziri wako hapa, wabunge mko hapa. Kwa hiyo niwaombe wadogo zangu muwe waadilifu ili muweze kusoma vizuri.
Makofi mengi mengi kwa ajili ya Mheshimiwa Diwani.
Lakini sikuishia hapo, nilipiga kelele kwa mkurugenzi kwamba mkurugenzi wangu, mimi kata ya Chiwezi kijiografia haijakaa vizuri. Mtoto anatoka Niumba anakuja Namole, lakini mzazi umempeleka pale kiasi cha kumlipia chumba hauna. Nikasema mkurugenzi, kwa kuwa tumejenga nyumba nzuri sana za walimu na walimu wanaishi pale, familia ya watu 6, tunaomba basi ile nyumba ambayo tulijenga sisi kwa nguvu zetu na kuomba fedha milioni 2,500,000 ili niweze kukarabati ile nyumba ili watoto wetu wanaotoka Msambatu na Niumba wa kike wasiweze kupanga vyumba mitaani hapa, ili waishi pale pale shuleni. Mkurugenzi akasema hoja iliyokuja nayo mheshimiwa diwani ni hoja maalum sana, na nakupa fedha milioni 2 kakarabati hiyo nyumba ili watoto wa kike waende kuishi pale. Nilikarabati ile nyumba, nilipewa fedha milioni 2, na mpaka leo watoto wetu wa kutoka Niumba na Msambatu, na Mungu ananisikia leo, hawapangi vyumba hapa, wanaishi pale shuleni.
Makofi mengi mengi kwa ajili ya maendeleo ya Mheshimiwa Diwani. Tunakushukuru Mheshimiwa Diwani.
Lakini pia niliendelea kuiomba serikali yangu ya awamu ya tano, kwa sababu ni serikali sikivu. Wananchi wa kata ya Chiwezi kiujumla tulikuwa tukipata shida toka Namole hii iumbwe, toka ulimwengu huu iumbwe. Mheshimiwa gavana wa serikali, sisi maji tulikuwa tunatumia ya mtoni humo, na wenzetu wa mjini huko walikuwa wanajaza takataka nyingi sana, lakini kwa kuwa tulikuwa hatuna ujanja, tuliendelea kunywa hayo maji, lakini tukishirikiana na wanyama, nguruwe, mbuzi, ng'ombe, tuliendelea kunywa hayo maji, lakini tuliendelea kuomba Mungu atufunulie majibu haya. Nilienda kuomba fedha na kupeleka kero kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikasema wana Namole wameteseka vya kutosha, wamekunywa maji na wanyama polini, lakini pia takataka za mjini zote. Na hata hivi tuombe tu Mungu, kwa sababu Mungu ni mwema sana. Ingekuwa ni watu wa kuangamia, manake kata Chiwezi na wana Namole wote tungeangamia, kwa sababu maji tuliyokuwa tunakunywa sio salama. Kwa hiyo ni Mungu tu alikuwa anatulea. Serikali yetu sikivu ilituletea fedha milioni 600. Sema milioni 600.
Milioni 600.
Walituletea milioni 600 kwa ajili ya wananchi wa kata ya Chiwezi ili waweze kupata maji ambayo ni salama. Na Mheshimiwa Afisa Tarafa, gavana wetu, tulipewa fedha milioni 600 katika mradi wetu wa maji. Fedha ambazo zimetumika ni milioni 541 ndizo zilizotumika. Kwa hiyo fedha zingine zilibaki halmashauri, na lengo letu kama wana Chiwezi ni kuhakikisha mitaa yote ya Chiwezi wananchi wanapata maji ambayo ni salama kabisa. Mradi huu wa milioni 541 unahudumia mitaa mitatu, unahudumia Namole, unahudumia Sanzia, unahudumia na Chiwezi. Lakini kwa bajeti ya mwaka huu tunakwenda kuchimba kisima Msambatu, tunakwenda kuchimba kisima Niumba. CCM oye!
Oh yeah.
CCM safi!
Safi.
Lakini pia kuhusu ujenzi wa madarasa, nafikiri wana Namole ni mashahidi, mumejenga madarasa ambayo yalikuwa ni maboma kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu sana. Na mimi kama diwani nilikuwa nikiwasimamia na kuwasemea kwamba Namole wamejenga madarasa kwa muda mrefu sana, yamekaa karibuni miaka 5 hakuna kinachoendelea. Serikali yangu ikanisikiliza, ilitupa fedha milioni 25, na baada ya kutupa tu fedha milioni 25 niliitisha mkutano hapa, nikawaita wananchi wote, tukakubaliana hapa na tukalizia zile fedha milioni 25. Mheshimiwa gavana na waheshimiwa madiwani na waheshimiwa wanachama na wananchi wote tuliopo hapa, zimefanya kazi kubwa, zimefanya kazi nzuri. Leo hii ukienda shule ya msingi, ni madarasa mazuri yenye hadhi na yanapendeza. Na niseme katika halmashauri ya mji wa Tunduma, manake madarasa yaliyopo pale Namole ndiyo madarasa bora.
Yeah. Asante.
Madarasa yale juzi tu nikampeleka rafiki yangu kwamba bwana, kwa mara ya mwisho shuleni umefika lini? Akasema bwana, ni muda mrefu sana. Nikampeleka pale, alipoenda kufika pale akasema hivi ni Namole kweli? Kwa hiyo madarasa ni mazuri na yako vizuri na yamesimama vizuri. Na katika milioni 25, kwa kuwa diwani mwadilifu nilikuwepo na serikali yangu ya kata tulisimamia vizuri, milioni 25 imekwenda vizuri na fedha imebaki 500,000, na hii fedha itakwenda kwenye madawati pale.
Asante sana.
Lakini pia niwashukuru wananchi kwenye jambo hili. Kuna wananchi wengine wakati tunafanya mkutano hapa walilichukua jambo lile kama tunadipu. Tuliposema tukubaliane na tuone na nguvu kazi ya wananchi, wengine walirudi nyuma, lakini wengine wakasema hapana, hebu jambo hili analosema diwani tushirikiane. Tulishirikiana vizuri, nguvu ya wananchi imeonekana pale. Na wengine kwa bahati nzuri tu tuliwaita pale na mwalimu mkuu, walipofika pale wakasema sisi tulifikiri labda jambo hili halitafanyika. Wakaanza kuchanga hela kwa ajili ya kuongeza pale madawati.
Na mpaka sasa mtendaji wa mtaa huu amesimamia swala vizuri. Kwa hiyo mpaka sasa mtendaji huyu fedha iliyoipeleka pale ambapo tuongeza madawati amepeleka fedha, lakini ameshapeleka na amekabidhi shuleni, lakini pia anaendelea kuwachangisha wananchi kwa sababu ni jambo tulikubaliana. Kwa hiyo niwaombe wananchi tuendelee kuwa na ushirikiano, maendeleo ni ya kwetu sisi wenyewe. Niwaombe tushirikiane katika hili, tushirikiane katika hili ili watoto wetu waweze kusoma katika mazingira ambayo mazuri. Serikali ya awamu ya tano imekuwa ni serikali sikivu sana kuhakikisha inatuletea maendeleo. Mimi nikitaka niseme tu ndugu zangu, nafikiri hata kipindi cha nyuma mlikuwa mnaangalia, na kipindi hiki ambacho sasa kipo ambacho sisi tunakitumikia na nyinyi mnaangalia. Kwa hiyo nyinyi ndio mna majibu kwamba serikali yetu imetufanyia mambo mazuri na mambo ni makubwa.
Asante.
Ila sasa tu nikuombe gavana unayemwakilisha rais, tunajua tukikupa kero hizi maana yake zitamfikia rais moja kwa moja.
Asante.
Mheshimiwa, kama walivyosema na walivyotangulia wengine kusema, tuna kero kubwa ya barabara, tuna kero kubwa ya barabara ambayo sasa inasababisha mpaka shughuli zetu za kimaendeleo zisiende kama ipasavyo. Kata ya Chiwezi ni kata ambayo ina mitaa mitano, ina wananchi wa kutosha kabisa karibuni 6999. Hawa wote ni wakulima, hakuna mwenye duka la jumla, ni wakulima ambao sasa ukiangalia hata halmashauri yetu ya mji wa Tunduma, maana yake bila kata ya Chiwezi hawawezi kuishi. Ni kata ambayo ni kubwa na inazalisha chakula cha kutosha. Wananchi hawa wanataka kuwa na barabara ambayo ni nzuri, ili hata wanaposafirisha mazao yao wasafirishe kwa njia nzuri, lakini pia waweze kuuza mazao yao kwa bei ambayo ni nzuri, kwa sababu barabara ikiwa ni mbaya, hata hawa wachuruzi watakwenda kule, watawadanganya habari za barabara, watanunua mahindi kwa bei ndogo. Kwa hiyo nikuombe hili lifike moja kwa moja ukaliwakilisha kwa Mheshimiwa Rais ili aweze kutupa fedha kwa ajili ya barabara. Lakini pia kama walivyosema wananchi na Mheshimiwa diwani amesema, nikuombe mheshimiwa, nikuombe kabisa kiongozi wangu wa serikali, afisa tarafa, mwakilishi wa rais. Najua kabisa leo uko hapa kwa ajili ya kumwakilisha rais. Kata ya Chiwezi, kata ya Chiwezi ni kata ambayo ni kata kidogo iko pembezoni mwa mji wa Tunduma, lakini hatuna umeme, hatuna umeme kabisa. Kwa nikuombe hili ulichukua gavana wa serikali, ulichukua hili kwenye vikao vyenu mnavyokaa na rais kule, uipeleke kama hoja kwamba Mheshimiwa Rais, kule ulikonituma kuna wananchi hawana umeme kabisa. Na wewe Mheshimiwa Rais, lengo la rais ni wananchi wote kuwa na umeme wa REA vijijini. Kwa hiyo tunakuomba na sisi wananchi ambao tuko huku utupelekee ombi hili ili wananchi tuweze kupata umeme. Wapo wafanyabiashara hapa wazuri tu wanaweza wakajiuzia maji yao ya baridi, wapo wafanyabiashara wanaweza wakajiuzia hata maji. Lakini pia serikali yetu ya awamu ya tano tunazungumzia kuhusu viwanda. Sasa kama wananchi hao hawana viwanda, hawana umeme, maana yake hawezi kuwa na shughuli ya viwanda. Wapo wananchi wanaotoa huduma hapa, wana mashine za kusaga na kukoboa, lakini hicho pia ni kiwanda, maana yake akipata umeme atafanya kazi vizuri sana.
Sawa.
CCM oyee!
Makofi mengi mengi bwana.
CCM safi.
Haya yamefika.
Lakini la mwisho kabisa sasa, la mwisho kabisa ni kuombe, maanake najua wewe unakaa vikao na rais, unakaa vikao na rais, nikuombe katika hili, pengine hata ungetaka kusikiliza mwananchi anasemaje, angekwambia tunaomba Mheshimiwa Rais afike katika mkoa wetu wa Songwe na afike halmashauri ya mji wa Tunduma. Sasa mimi kama diwani mwakilishi wa wananchi nakuomba sana gavana wa serikali, tunakuomba utakapokwenda huko kwenye vikao ambavyo mnaitwa na rais, tunakuomba utupelekee ombi. Tunamwomba Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu wa Songwe, lakini tunamwomba rais afike kwenye halmashauri ya mji wetu wa Tunduma ili aje aonane na wapiga kura hawa ambao wamemtuma akawasikilizie kero zao. Tunakuomba sana.
Nimeyachukua ambayo Mheshimiwa Diwani ameweza kuyawakilisha kama mwakilishi wenu ambavyo mmemtuma kwenye swala la barabara. Nitajaribu kwenda kufuatilia TARURA tuweze kufahamu wana mpango gani katika kata yetu ya Chiwezi.
Yes, asante. Makofi na vigelegele. Makendo bosi huyu bwana, ama mambo yanaenda kufanyika.
Lakini pamoja na hilo, nimechukua pia la TANESCO hili la umeme wa REA.
Nitaenda kuwauliza wana mkakati gani au wamewaweka kwenye fesi gani watu wa kata ya Chiwezi.
Wapi shangwe? I say.
Kwa hiyo kwa ujumla niseme nimeyachukua yale kuyachukua na nitaenda kuyapeleka kule ambapo panahitajika. Na hata diwani wenu amekuwa ni shahidi, hata akiniletea. Kuna kipindi moja alikuwa anasumbua mabomba nzuri. Kwa hiyo mmepata diwani mzuri sana, mfuatiliaji. Muendelee kumuunga mkono.
Asante.
Basi baada ya hilo, nipende kusema mkutano huu tunauahirisha au tunaufunga mpaka wakati mwingine tena tutakapokuwa na mkutano mwingine kwa maua.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.